Tukafika, kama nakumbuka, wabtighaukum min fadli wabtighaukum min fadlihi inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. Tukazungumza kwa ufupi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatulekeza, anatufahamisha. Allah anatupenda sana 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 bila kiasi, wala hakuna mfano wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mfano wa kutoa ipate kufahamika ikafika daraja au ikasogea kama mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kutupenda sisi. Ukitoa mfano wa mzee kumpenda mwanawe, au maana kibinadamu kumpenda mwanawe, baba na mama, au wanyama kuwapenda wanawe, au marafiki, au weye hakuna kabisa kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda sana, anatupenda sana mpaka ikafika akatutia adabu. Ni ukorofi wetu sisi wenyewe, lakini Allah anatupenda bila kiasi, anatupenda sana. Kwa hivyo tuyatukuze haya mapenzi ya Allah juu yetu sisi, tuyaenzi. Na hakutulazimisha Allah kitu ambacho hatuwezi. Hapana, ma ja'ala lakum fi dini min haraj, hakuna taabu yoyote katika ibada. Ukitazama mfumo wa ibada ni raha tupu, raha kabisa. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala kila nukta ilikuwa hatari upendo wetu sisi, basi katuwekee wazi kabisa. Kama mfano hii aya tunaisoma hii, tunafanya mambo haya na tunazungumza haya tuliyokuwa nikiyasema tangu durusi za nyuma. Anatubia Allah, msifanye hivyo, msiseme hayo. Inafahamika. Na katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kubwa sana, ayati nyingi sana, mmoja katika aya hii, manamukum billayl, hii usingizi huu wa kulala kwenu, hii ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akikosa usingizi bwana, Allahu akbar, inasababishwa maradhi nyingi sana kwa kukosa usingizi. Na usingizi wenyewe ni wakati gani? Usiku. Usiku. Usingizi wa usiku, Allahu akbar, ni nzuri sana. Tena usingizi wenyewe iwe usiku kiza, usiku wa kiza, saa moja tu ya kiza ni bora kuliko saa 11 ya mwangaza. Siku zote mimi navutana na watoto, tahadharini sana kulala na taa, tahadharini sana kulala na taa. Usiku, usingizi wa usiku wa kiza ni neema kubwa sana, na Allah anatukumbusha tuambie, tahadharini kuitukuza neema hii na kuitekeleza hii neema. Haya jamani, wataka mapenzi zaidi hayo? Wewe leo una njaa, mtu kakupa shilingi 5,000 10 tu, Utamuona vipi? Utamuona. Na bado tunaendelea inshallah aya hii tupate faida hii, usingizi tunaendelea nayo. Allah subhanahu wa ta'ala hakuiweka, kaitanguliza ayatihi. Na Allah subhanahu wa ta'ala akisema aya ni kitu kikubwa sana. Manamukum billayl, kulala kwenu usingizi ya usiku. Na wataalamu wanafanya bahth, utafiti, majaribio. Watu gani hao? Elimu gani? Tulikuwa tukisoma sisi, maalimu wangu Sheikh Abdulwahab anasema buhuthi iliyofanyika kulala ndani ya kiza saa moja tu ni bora kuliko saa 11 yenye mwangaza. Kufahamu kwangu sherhe ya usingizi ndani ya kiza itachelewa sana darsa yetu, itachukua muda sana, na ambayo kuna mambo nyingine huku tunahitajia zaidi na zaidi. Sasa na kufanya kazi katika mwangaza ni bora kufanya kazi katika mwangaza saa 1 kuliko saa 11 kufanya kazi harakati zako katika kiza. Ishafahamika. Ndio watu pahala popote pakiza wanastain na dhaw, harakati zile zinatakiwa uifanye ndani ya dhaw, ndani ya mwangaza. Hata watu wanaichimba kisima, wanachimba nini, madini, kutafuta madini, shekhi, lazima wapate dhau kwa hali yoyote, la si hivyo watapata maafa makubwa. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala asema wa min ayatihi manamukum billayl wan nahar. Hii wao gani? Kwa nini? Na katika aya nyingine, maanake Qur'an Sheikh haigongani. Hii tahadhari, ukiona aya inagongana ujue ni ufahamu yako tu, uyefahamu, tafuta hadithi ya Mtume na aya haigongani. Ikiwa inagongana, tafuta wewe ukasiri wako wewe, sio ukasiri wa aya wa hadithi. Hiyo tuifahamu, tuelewe. Na katika masail haya kuna masail ya ikhtilaf katika aqida. Lazima hili suala, pepo huwezi kuipata bila kuifanyia kazi. Fanyia kazi ndio upate pepo. Usalama haiwezi kupatikana bila kuilinda. Eh? Usalama ni kitu kusalimika ndani ya kusalimika wakati wa kufa kwako, na kusalimika baada ya kufa kwako, na kusalimika ndani ya kabri, na kusalimika siku ya hisabu. Shekhe, Inataka upinde kweli kweli, si mchezo. Usifikiri hapo unakuja kusali tu pap pap pap, au unakaa unaporoja poroja ukaleta ikhtilafu ukawa utapata usalama. Hatari. Hapa katika Surat al-Isra, waja'alna al-laila wan-nahara ayatayn, aya 12 Surat al-Isra, itazame. Wa min ayatihi jaliza, wa min ayatihi manamukum bil-layli wan-nahari wabtigha'ukum min fadlihi inna fi dhalika la ayat liqaumin yasma'un. Ayati kaitaja mara mbili kwa kuifungua aya na kuhitimisha aya. Na hapa katika Surat al-Isra, hii ni Surat Rum. Sasa katika Surat al-Isra atuambia nini Sheikh Ramadhan? Huwa makini hapa inshallah. Waja'alna al-laila wan-nahara ayatayn. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tukaijalia au tukaiumba al-lail wan-nahar, usiku na mchana, ayatain adhimatain, ayatain, aya mbili hizi, maana miujiza miwili. Waja'alna al-laila wan-nahara ayatain. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala akatangulisha usiku na akaakhirisha mchana? Inshallah tutakuja tusifanye tukiingia kwenye ayatain,
Aya 12.
Aya 12 sema isoma, waja'alna
Billahi minash shaitani. Waja'alna al-laila wan-nahara ayatayn.
ayatain. Ja'alna, akisema Allah subhanahu wa ta'ala waja'alna, hii jaal ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuyumba, maana yake kuumba. Binadamu hawezi kusema khalaqna. Binadamu anaweza akasema ja'alna, ja'altu hadha shay fi kadha, anaweza, lakini hawezi asema binadamu khalaqtu. Hii ja'alna tunaitimia sisi, lakini maksudia Allah subhanahu wa ta'ala ni kuumba. Akaumba usiku, waja'alna al-laila wan-nahara, tukajalia usiku na mchana ayataini, ni muujiza miwili mikubwa sana. Lakini famahawna ayata al-layl, famahawna al-mahi ni kufuta, lakini haina maana kufuta, maana yake ukishafuta itakuwepo, haipo tena. Lakini hii famahawna bimaana tamasna, at-tams, maana yake at-tams ni kuzamisha, kuzamisha kitu. Sheikh Ramadhan, sio kwamba ikawa haipo, hapana. At-tams ni kuificha na ikawa ipo, lakini inakuwa kama imefichwa.
Haionekani.
Ha?
Maanake haonekani kiza. Sheikh Abdullah, hiyo unapigania sana nini hikma sema liqaumi yasmaun? Usiona haraka kule liqaumin yatafakkarun, halafu hapa akasema liqaumin yasmaun. Nafahamika vizuri. Sasa nakuuliza kitu kimoja, wewe unatoka mahala pakiza kuona mandhar kitu, upa Abdallah, kuona kitu, jicho linaona
Mwanzo mwanzo aliona kutoka kwenye jicho. Sielewa.
bado. Kwa hiyo ni mtu msomi, shafahamu kiza hasa kiza mahala unatoka, kuna ghasia nyingi, kuna mambo vurumai huko, lakini kuna kiza. Sasa utatimia kutaka kujua ile kitu kwa sikio au kwa jicho?
Toka sikio. Jicho haifanyi kazi.
Allahu akbar! Qur'an ni muujiza mkubwa sana. Usifanye haraka, utajua, lakini nakupa ishara tu kwanza.
Wewe sikio linaona, sikio linaona.
Ukifahamu kidogo kidogo utajua, liqaumi yasmaun, utajua. Usifanye haraka inshallah. Fahamu. Lakini mimi nakuuliza kisayansi, unatoka usiku unasikia vurumai huko, lakini kiza sasa, hakuna mwangaza, au sio? Sasa vurumai ile utatimia kitu gani kutaka kujua, jicho au sikio?
Za kusikia kila sehemu inatoa sauti inatoka wapi?
Jicho halifanyi kazi pale, ni sikio.
Nataka sikio.
Inshallah tuendelee. Sheikh Ramadhan upo? Naam.
Na ninasikia hata ikiwa kuna kitu kimeblock, yaani kuna ukuta, lakini nasikia.
Ushafahamu vizuri eh?
Abdallah.
Au utajua inshallah. Waja'alna al-laila wan-nahara ayatain, ni aya mbili, ni muujiza mkubwa sana. Famahuna ayata al-layl, sio kufuta kaondoa moja kwa moja, la, tamasna, tumeificha, Waja'alna ayata an-nahari mubsira, tukaiona tukaijalia aya muujiza ya mchana iko wazi kabisa. Kwa nini? Litabtaghu fadlan min rabbikum, mupate kutafuta fadhila kutokana na Mola wenu, sio fadhila kutoka ujuhudi wenu au elimu yenu au nini. Usisema kama alivyosema nani, Qarun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhadharisha kupita njia aliyopita Qarun. Tahadharini, ukija ukipata neema aina yote ile katika fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, kimbilia kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Litabtaghu fadlan min rabbikum walita'lamu adada as-sinin, walita'lamu adada as-sinin, mupate kujua idadi ya miaka.
عدد السنين.
Tazama Allah subhanahu wa ta'ala, mupate kujua idadi ya nini? Ya miaka. Halafu ya pili
والحساب.
ha?
والحساب.
Walhisab, na hisab. Hisab gani hiyo? Allah subhanahu wa ta'ala kataja vitu viwili, mupate kujua idadi ya miaka na hisabu.
Sasa vitu viwili tu basi. Hakusema alqurun wala hakusema alayam wala hakusema saat, vitu viwili tu. Sheikh, aya hii laiti kama tuna nafasi hapa, ndiyo sayansi yako hapa, nafikiri itamaliza kwenye haya, lakini tupite ushahidi tu ya sisi tunatafuta lail wa nahar, unafahamu, mupate kujua miaka na hisabu miaka.
Aya mbili.
Kwa nini akataja miaka? Hakutaja kurun wala hakutaja siku na miezi na nini, la, kati na kati, kitu cha umuhimu, kitu cha ukaribu. Litaalamu, mupate kujua adad sinin, idadi za miaka, walhisab.
السنين. سنين.
Hisabi nini? Hisabu sasa ndani ya miaka kuna siku, kuna wiki, kuna miezi, kuna masaa, kuna dakika, kuna kila kitu hapa utaitia kwenye nini? Hisabu. Na miaka ile, kila karne ile ipita inachukua litaalamu
عدد السنين والحساب.
walhisab. Allahu akbar. Halafu anasema nini?
Kullu shay.
Nisome
وكل السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
hapa. Hapa nimetoa idadi ya mchana na usiku tu, hapa walhisab inakwisha. Sasa turejee pale, tujalize kidogo tupate kufahamu, hatuko kwenye halafu wa kila shay'in,
فصلناه تفصيلا.
kila kitu tunaweka wazi. Allah subhanahu wa ta'ala kakupa akili ya kutafuta vitu vingine, lakini msingi ni hiyo. Wanasayansi tena wakija hapa wakileta fujo yao ya kugeuza kitu. Mtu ana uwezo, wewe vitu viwili tu vinafanana, maziwa na tui. Mwanasayansi gani anaweza kubadilisha maziwa ikawa tui au tui ikawa maziwa? Khalis khasa, inawezekana Sheikh Ramadhan? Kullu shay'in fassalnahu tafsila. Halafu
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه.
kila mtu, wa kullu insanin alzamnahu, kila mtu tunamlazimisha, tunajalia tairahu, amali yake yote, fi unuqi. Sasa watu wengine watachanganyikiwa na aya hii, amali yako yote itawekwa kwenye shingo lako eh? Inaingia akilini. Wa kullu insanin alzamnahu tairahu, tairahu maana amali yake, vitendo alivyofanya, fi unuqi, kwenye shingo yake.
طائرة.
Na huku fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura wa amma man utiya kitabahu bishimalihi khalafu
ويقول
Fayaqulu
Ya laitani lam uta kitabiya.
lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadhiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Halafu itajani fakhudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dar'uha 70 dhira'an faslukuhu.
خذوه
Kwa sababu gani? Innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'am almiskin falaysa
له اليوم هاهنا حميم
wala ta'amun illa min ghislin, mpaka mwisho ya aya.
من
Lakini hapa inatuambia amali yake kwenye kitabu. Fa amma man utiya kitabahu biyamini, utapewa kitabu chake, kitabu chake ataipokea kwa mkono wake, maana amali yake ataiona. Na hapa fi unuqi, vipi hapo
Gongana huko, amegongana huko.
eh? Shafahamika vizuri kwa fupi tu asema
ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
بعد hii twende.
وكل إنسان
Alzamnahu ta'irahu fi unuqi, kila mtu tutampa maanake kila insani alzamnahu ta'irahu, amali yake fi unuqi, itakuwa mtu anaambatana na amali yake aliyofanya, ikiwa kheri au ikiwa shari. Kama vile mfano unaivaa kidani, kile kidani kile si unaivaa, imegusana na mwili wako, inaenea pote, basi na amali yako itaenea itaenea katika nini? Mwili wako, maanake mwili wako itaenea ushahidi wote, na itakuwa kitu wadhih amali yako uliyoifanya, ikiwa kheri au shar, kama kwamba ile kidano hiva kama. Halafu hapa itaonesha wazi nini? Wanajalu
وكل إنسان
alzamnahu ta'irahu wa nukhriju lahu yawm alqiyama, yawm alqiyamati
ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Ida amal tuwe makini kwenye Qur'an wa kuifahamu Qur'an, kwamba hapa aya ile neno la kwanza inatuonesha kama amali yako haitoki kama unavyovaa vile kidani katika mwili wako. Ushafahamu? Halafu wanasema wanukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban.
يوم القيامة كتابا يلقاه
Hapa ndiyo tutaitoa hiki kitabu sasa. Yalqahu, ataiona
منشورا،
manshura, wazi wazi kabisa. Anaambiwa nini? Qra kitabaka alyawm,
اقرأ كتابك،
iqra kitabaka alyawm, aisome kitabu chako.
كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Inatosha kabisa nafsi yako iwe ushahidi. Ile nafsi yako wenyewe itakuwa ushahidi upande wako.
Al-yawma alayka hasiba. Man ihtada.
Kwanza hapa ndani ya mwili wako tosha kwa ushahidi. Ukiwa umeiba mkono ule itakuwa
Itaonekana
shahidi. Ikiwa kuna fungo penti au nini hapa huku siku ushahidi, unafahamu ikitokea funga penti au ngozi au mishipa au nini, ushahidi kuna ndani ya mwili wako, vitendo vyako ulivyofanya hapa duniani. Mguu utashuhudia, vidole vitashuhudia, ngozi itashuhudia, mishipa itashuhudia, macho itashuhudia, pua itashuhudia, kila kitu. Ushahidi uko ndani ya. Je, sasa hivi ilmu haijaanza kufika hiyo? Na bado inaendelea elimu, na itakuja wakati mtu hasubutu kufika kitu Sheikh. Kuficha kitu itakuja, inaendelea, inaanza tu elimu. Kuna TIN number ya Ramadhan, unaweza kufika nyumba yako au shamba yako au gari yako au kitu kingine, ukitaja kompyuta inaeleza kila kitu
Kwa mshahara.
yeah. Kipato chako, matumizi yako inaendelea, kama sisi tuko hai au tushaondoka, huku atakayeishi baada yetu. Sheikh, Qur'an si kitu cha maskhara. Qur'an kama inakaa hasa anachambua hiyo, kila mtu na maana Qur'an ni bahari, bahari haishi. Ni muujiza mkubwa sana Qur'an. Hata ukifananisha na bahari basi haifanani. Maana kila mmoja leo hapo, kila mmoja wetu sisi, mwingine anachukua ndoo, mwingine ndoo mbili tatu, na kwenda hapa feri chota tu itamalizika. Jaribuni, jaribuni hata ukatia pambo wache kuchota kwa ndoo.
Kuna athari yoyote? Kuna athari yoyote kupungua?
Sasa akija mwanasayansi akitaka kusema Qur'ani au kukanusha akhera au kukanusha kitabu, anahangaika tu Sheikh. Mtaalamu yeyote kutaka kupinzana na Qur'an anahangaika bure tu. Mfano moja tu, wewe kuna jivu nyingi, jivu, mnajua jivu? Kaa wewe upulize pale, vumbi ile tutoka itakwenda
Inarudia mwenyewe, inakurudia mwenyewe,
itatoka moto kweli pale? Au kakaa hapa barabarani hapa ukachukua hiyo hiyo jivu au poda au gypsum au kitu au unga au mchanga au kitu chochote, halafu ukasema mie bwana hapa ile mbingu pale sehemu ile naona nataka nichafue,
unachafuka mwenyewe.
Utachafuka mwenyewe. Lakini bwana, Qur'ani si ya kuchezea. Qur'ani ni kitabu cha muujiza, ni kitu kikubwa hicho, mali kubwa kwa Waislamu. Lakini wapi sisi na Qur'an? Tuko wapi leo na Qur'an?
Iqra kitabaka kafa binafsika al-yawma alayka hasiba.
Hasiba. Tosheleza nafsi yako leo. Ushahidi wote uko ndani ya mwili wako. Siku hiyo hakuna wakili ya kwenda kutafuta wakili akaku kafa binafsika alyawma alayka hasiba.
Wakili, mahisabu, maana yake mahisabu yote yuko ndani ya mwili wako. Haina haja kwenda tena kumtafuta mhasibu pahali pengine akakusaidia, hakuna. Turejee hapa, bila shaka yote tunarejea kwenye nauma, kwenye usingizi. Na suala uliuliza Sheikh Abdullah, kama ukitaka kujua nafsi ni nini, kitu gani nafsi, nikakwambia nini? Maanake kuna vitu vingi Sheikh ndani ya mwili ya wataalamu mpaka leo wameshindwa kujua, wanashindwa kujua. Je, watajua nafsi ni kitu gani na nini? Allah subhanahu wa ta'ala asema yasalunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila. Wewe Sheikh Abdullah, nakuuliza kitu kimoja, mwana science wewe, unayo roho au una roho?
Nayo.
Unayo. Mwenyezi Mungu atunsuru, akunsuru na atunsuru sote. Leo ukiadhibiwa wewe, ukipewa adhabu fulani vile, roho inaumia hoimwi? Nijibu kisayansi.
Sababu ni moja katika mwili, lazima kila mwili upate taarifa.
Ha?
Kila mwili unapata taarifa ya maumivu.
Sasa roho inapata adhabu haipati?
Sasa iko kwenye mwili, iko wapi? Akili.
Wewe jibu tu, ninapata haipati
Jibu kisayansi tu mwenyewe.
Yeah.
Kila kitu kinaathirika kisayansi.
Na roho pia.
Kila kitu kilicho ndani ya mwili tokea adhabu kinaathirika, hata akili inaathirika.
Hata akili inaathirika, hata nafsi inaathirika, au sio? Hata roho inaathirika. Kwa nini hata roho ikaathirika? Roho ni kitu gani mpaka ikaathirika?
Nilijua.
Tujue kitu kinachoathirika tuifahamu. Kama tuseme mtu akaadhibiwa mpaka akarukwa na akili, mpaka akarukwa na akili, ikawa akili hana. Kwa hivyo mwathiriko huu upo, au sio? Ha? Lakini roho inaathirika vipi sasa? Kitu gani kinachosababisha mpaka roho ikaathirika? Maana akili ikiathirika ni kuwa huna akili. Ina maana akili ulikuwa nayo, lakini imetoka ile akili. Sasa kuna dalili ya kuwa unafanya vituko si kwa akili, lakini roho inakupa uhai, unaadhibiwa bado roho haijatoka ndani ya mwili. Laiti kama roho
Ingetoka.
hapa ukichukua mfano wa akili ingekuwa kidogo ina, lakini roho ipo ndani ya mwili wako bado na unaadhibiwa, na yeye inapata adhabu. Inshallah nafahamika. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala asema wabtighaukum min fadli, wabtighaukum min fadlihi, Hapa ukitizama wabtighaukum min fadlihi raji'an ila an-nahar walmanam raji'un ila al-layl. Ile ku usiku usingizi ule kulala inarejea kwenye usiku, na kutafuta fadhila raji'un ila an-nahar inarejea kwenye mchana. Ibtigha al-fadl yakunu bin-nahar, kutafuta fadhila ya Mwenyezi Mungu inakuja mchana, lakini usiku usingizi inakuja usiku. Hapa kuna swala.
Swala lipo.
Naam.
Mwenyezi Mungu aliposema kulala kwenu usiku na mchana, yani usiku na mchana, yani mchana kuna Mtume anasema walale mchana na Mwenyezi Mungu asema tulale usiku. Vipi hapa hivi?
Kwanza isoma hii aya, wa min ayatihi
Manamu
Maname
manamukum bil-laili wan-nahar,
kulala kwenu usiku na mchana.
usiku na mchana, wabtighaukum min fadli. Sasa kuna vigao viwili hapa, usiku na mchana. Sasa usiku ni wakati wa kulala na mchana ni wakati wa kutafuta riziki, au sio? Haya, swala yako ipi?
Mtume anasema katika mchana ilikuwepo na kaila. Sasa inakuwaje?
Kailula
Inakujaje kaila? Inakuwaje?
Unafahamu hapa kuna njia nyingi maulama katika aya hii, katika kuifahamu aya hii. Wengine wanapita njia hii. Ramadhani, we makini hapa. Wengine wanapita ile usingizi ni muujiza, unaipata usiku na usingizi huu huu unaipata pia mchana, lakini asli hasa usingizi ni ya usiku na mchana wa kutafuta. Lakini usingizi huu huu unaupata usiku pia na mchana unaupata, lakini pia ni muujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa usingizi wa usiku ni muujiza, ikiwa usingizi wa mchana pia ni muujiza. Lakini sasa asli si watu wote wanalala mchana. Mshafahamu? Asli mgawano usiku ni wa usingizi na mchana wa kutafuta fadhila. Hii waqtadat hikmatullah subhanahu wa ta'ala an ja'ala al-layla wan-nahara. Hii ashapitisha hukumu Allah subhanahu wa ta'ala ni kuumba usiku na mchana. Wayufarriqu baina al-manam wa ibtigha al-fadl, kafarikisha baina ya kulala na kutafuta riziki. Hii ndiyo tafsiri iliyokuwa mashhur inayojulikana hii. Hadha huwa ashharu التفاسير التي يطابق ما هو مذكور في الآيات ilitajwa katika aya. Na hii usingizi huu wa Allah subhanahu wa ta'ala ndio anawakumbusha Allah kwamba hii ni neema kawapa Allah subhanahu wa ta'ala, kawapa neema hiyo juu ya neema hii kwa waja wake na kwa viumbe wengine, na kupata utulivu katika usiku huu na mchana kutafuta riziki. Ama walladhina ja'alu almanama fi al-layli wan-nahar ja'alu kadhalika ibtighaa al-fadl bil-layl. Ama wale maulama waliopita kuijalia usingizi inapatikana usiku na mchana, unafahamu, vile vile wakaijalia ile riziki wanaitafuta pia usiku.
Hapo ndio swali yangu. Maana kuna watu wanafanya kazi usiku.
Ushafahamu? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha neema yake juu yetu sisi ni usingizi, na neema ya pili kutafuta riziki. Ushafahamu? Sasa usingizi huo huo unaweza ukaupata usiku na mchana, na kutafuta riziki vile vile unaweza kupata mchana na usiku. Hiyo kwa njia moja. Njia nyingine, usiku huo huo kuna pahali pengine usiku, pahali pengine mchana, kuna pahali pengine mchana, pahali pengine. Ushafahamu? Ayat Qur'ani huwezi kukuta kuna mgongano. Taikia basi wewe mwenyewe.
Mara sio.
Ushafahamu? Nafikiri naktafi bihadha alqadr na tushafika mahala na naam, tafadhali.
Kuna swali moja. Shekhe, mimi nataka kufahamu kidogo mada hii yana na Allah subhanahu wa ta'ala ametufahamisha kwamba ameweka usiku na mchana moja litaalamu adada sinin kwa maisha yetu hapa ya kidunia. Je, kwa maisha yatakayojaliwa inshallah kuingia janna, huko katika mazingira ya janna
Huku shekhe, mambo ya pepo na kabla kuumba dunia na sayari za baada hii hapa, hisabu hizi ni katika dunia tu, akhira mbali kuna mahisabu yake kule, hakuna mzunguko wa ila hii wa dunia au mchana au usiku, hakuna
kule hakuna usiku wala
hiyo. Ni mbali kabisa hiyo idadi hii ya usiku na mchana na masaa na madakika na nini, ni hapa katika dunia hiyo tunaiishi. Ukitoka tu nje ya dunia kuna mahisabu nyingine ambayo sisi hatuyajui. Unafahamu vizuri ha? Na hii mna sharhi kubwa sana hii. Allah katika hakuna nafasi tu ya kukuelezeni hisabu ya Allah, unafahamu tofauti utakuta katika inna yawman inda rabbik
Ya alfi sana ta'udun.
mimma ta'udun, siku moja,
Inna yawman 'inda rabbika
siku moja kwa Allah ka alfi sana mimma ta'udun.
ka alfi sana mimma ta'udun.
Hisabu yenu nyie alfu miaka moja, Allah subhanahu wa ta'ala kwake. Hii kuitia sharha ya akhi, hii itachukua muda mrefu. Hii inataka darsa refu, inataka darsa. Ha, fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana fasbir sabran jamila innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba yawma takunu as-samaa kalmuhl wa takunu al-jibal kal'ihn wa la yasalu hamimun hamima yubassarunahum yawaddu al-mujrim law yaftadi min adhabi yawmidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi kalla innaha lawa nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jama'a fa'aw'a innal insana khuliqa halu'a idha massahu sharru jazu'a wa idha massahu alkhairu manu'a illa Allahu akbar. Tudumishe sala jamani, sala ni muhimu sana, sala ni muhimu sana. Sasa nikikupa mimi mahisabu haya Inataka darsa peke yake, mahisabu ya dunia na mahisabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, eh? Na Qur'an kila kitu imeweka wazi. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala husnul khatma, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe utulivu, upendo, kupendana na kusikilizana na kuwa kitu kimoja, tujuane, kwa sababu mpaka sasa hivi sisi Waislamu hatujajuana. Ibadhi anamjua Sunni, lakini Sunni hamjui Ibadhi. Ndio tofauti tu ambayo tuliokuwa matatizo tuliyokuwa nayo sisi. Na sababu ya kusema hivi, sipendi yale kutonesha tonesha mahala pa vidonda, kumtonesha mtu, kutonesha vidonda sipendi. Napenda kutia dawa kwenye vidonda ipone.
Ni sindano nauma, sindano nauma ndio inaonyesha, lakini.
Ushafahamu Sheikh Ramadhan upo, fungue ukurasa upya, tuwe kitu kimoja, tuache haya mambo ya ikhtilafu haya. Na kwa sababu na sababu ya kusema hivi, kuna mambo utayasikia huko nje kuliko kuyasikia mimi. Kwa hivyo fanya kazi yako
Kuelimisha, katika kuelimisha.
ha? Kila mmoja afanya kazi ya kuleta umoja, kusikilizana, kupendana na kujuana. Ushafahamu? Asema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Litaarafu, kujuana ni kitu muhimu sana kujuana. Na iko msemi kwa Kiarabu anasema adui almar ma yajhalu, adui ya mtu ni kitu usichokijua. Sasa madhhabi ya ibadhi ikiwa hamujui itakuwa adui kwenu, lakini ukijua, Allahu akbar, itakuwa ni rafiki. Sheikh, madhhabi ya ibadhi hana mashkila. Tusikaa tukatie mdomo, tutahadhar hili swali, tutahadhar sana sana sana. Tutaulizwa siku ya Kiyama na hatuna majibu ya kujibu. Maibadhi ndugu zenu, ha? Ndugu zenu katika Uislamu. Na ikiwa mnaona hamfahamu kitu, msogee kwa wenyewe, muulize. Sisi tutakufa na tutaulizwa kwa kila kitu tunachokisema, na huwezi tena kurejeshwa duniani hapa ukaambia jamaa, mimi nimekosea, naomba munirejeshe duniani niifanye kazi. Hakuna tena. Au mliwahi kusikia baada ya kufa karejeshwa? Au ulisikia? Hakuna. Tutahadhar, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا ولي سواك يا رب العالمين. اللهم يا الله يا الله يا الله قوي وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.